Wazi. Kwa hiyo vikao kama hivi kisishie hiki tu, kuwe na vikao vya mwendelezo vingi. Na wakati mwingine ikiwezekana kabisa kiongozi mjanja ni lazima aweze hata kuomba. Umekuja hapa sasa bana, mimi kule Chanika bana, elimu ya mshikaki kutokuvaa kofia ngumu bado ni shida. Efande, hem tujaribu kuona mwezi ndani ya mwezi huu hata mara moja mje kule. Sisi tunakuja kwa sababu tupo. Wazi. Na mwenyekiti, nikupongeze tu kwamba yale yanayohusiana na kikao chenu na mheshimiwa mkuu wa mkoa, yale umeshaongea. Huko sitaki kugusa kabisa kwa sababu umeshaongea kila kitu na hatua zilizofikia zimefikia hatua nzuri. Cha msingi tu nyie ni kutoa ushirikiano kama alivyosema kwamba watakuja na viongozi wengine wa serikali akiwemo polisi watakuwepo, LATRA, TARURA, TANROADS. Kwa hiyo nyie ni kutoa ushirikiano tu ili mtengenezewe mambo yenu vizuri, mfanye kazi kwa raha, sio kama ambavyo sasa hivi sasa unakuta kama vile ni kama vile mbugani pale pikipiki mbili pale moja naye kamekaa tena kalala kabisa, yeye naye anasubiri abiria pale, sio hiyo sasa inakuwa shagarabagara, haiwezekani. Wazi. Ya mwenyekiti aligusia swala la leseni. Kwani bado kuna shida ya kupata leseni? Kuna shida upande wetu polisi? Hapana. Mimi najua shida iko upande gani. Shida iko kwenu nyinyi. Zile taratibu za kupata leseni huenda watu wengine aidha wanazijua lakini wanabanwa. Na sehemu watu wanapobanwa watu wengi ni pale kwenye kile cheti cha kuzaliwa. Kwa sababu huwezi kupata kitambulisho cha taifa bila kuwa na cheti cha kuzaliwa. Na sisi wengi tumekuja mjini hapa, utoka kwa Msonga Ngari ukaja hapa, ukafikia kwa mjomba, ukamenya menya viazi pale chips nini, baada hapo ukapata kiela ukanunua pikipiki ukaingia barabarani. Si ndio? Ukajifunza ukaingia barabarani. Hiyo mbona ni kazi ndogo sana. Kazi ndogo sana. Wewe huna cheti cha kuzaliwa, nenda kwa anzia kwa mjumbe anayekufahamu, atakupa barua kwenda serikali za mitaa. Ukienda serikali za mitaa utapewa barua pale. Utaenda mahakamani kuapa au kwa mwanasheria aliyesajiliwa na serikali. Utapata affidavit form. Ukishapata hiyo, unaanzia kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya wako sasa. Kama ni mkuu wa wilaya, kwa mkuu wa wilaya Ilala, pale kuna ofisi za mamlaka ya vitambulisho, mamlaka vifo na vizazi pale. Sawa? Ukienda kwenye ofisi pale Rita, ni simple tu. Umesha ona details zako kutoka ulikoanza huko chini, una barua ya mjumbe wako nyumba kumi, una barua mwenyekiti wa serikali za mtaa, una affidavit na kiapo. Kitambulisho unapata, nani cheti cha kuzaliwa unapata. Ukishalamba cheti cha kuzaliwa hicho, mlango wa pili kuna ofisi ya mamlaka ya vitambulisho NIDA. Unazama pale. Si unacho kitambulisho cha kuzaliwa? Ukizama pale, si unapata kitambulisho. Tayari ushakuwa Mtanzania. Maana kuna watu hapo hapo hata vitambulisho vya taifa hawana. Yaani wewe siku tukianza kutafutana hapa wewe, si utakimbilia wapi? Yaani upo tu unapuyanga tu. Ukishapata kile kitambulisho chako cha NIDA, ni kwenda TRA tu sasa, kwenda kuomba leseni yako. Sawa? Simple. Yaani hiyo haihitaji maombezi wala haihitaji chochote kile. Au tuitishe maombezi, muombewe kupata leseni. Tumeelewana eh? Na nimeligusia kwa sababu mwenyekiti kaongea, bado kuna shida kwa leseni hapo, lakini shida ni hiyo, ni kwamba mtu hana cheti cha kuzaliwa. Anapataje kitambulisho cha taifa cha NIDA? Anapataje sasa, anaenda TRA kwenda ku request hiyo leseni, hana kitambulisho cha taifa? Simple. Tumeelewana eh? Ya, lakini vile vile mambo ya kuongea ni mengi sana. Lakini ni jukumu letu sasa kulingana na takwimu zilizopo sasa kwamba vifo vingi vinasababishwa na ajali. Sio ugonjwa unaojua wewe, si COVID-19, si pressure, si ajali ndio inayopeleka watu chini ya ardhi wengi. Kwa hiyo muda wote unapokuwa unaamka nyumbani kwako sasa, kabla hujaenda kuchukua pikipiki yako, weka kichwani kwamba bana naenda kuchukua chombo cha moto, lakini ajali ndio kisababishi cha vifo vya watu ambao hawana hatia. Yaani mtu mwingine ni mzima, haumwi hata homa, anafika anagongwa tu pikipiki anakufa. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa makini sana. Mambo ya kuzingatia sasa kabla ya kuanza safari yako. Kitu cha kwanza, lazima utambue afya yako. Je, uko fiti? Si ndio? Lazima ujue afya yako kwamba naenda kuwasha kile chombo cha pikipiki niingie barabarani. Niko afya yangu niko salama? Yamkini inawezekana mtu akawa amelewa. Kaamka nazo. Yaani hapa wanywaji hamna hapa. Tena usiku viroba ndio vinanyweka. Usiku viroba vinapigwa kweli kweli. Lakini sijasema tu kunywa. Kuna wengine sasa ikifika ile asubuhi Akishapiga mswaki anaingia, anaenda uani, ananyonga ile la Tabora la lizi lile cha Arusha, ananyonga lile mpaka apige kwanza lile ndio aingie barabarani. Hiyo fikiria kwamba hiyo unapovuta ile bangi au madawa, akili yako haitakuwa na utimamu wa kufanya maamuzi sahihi barabarani. Lakini sio hiyo la kunyonga. Jamani, kwani hamna watu wanaokula ugoro hapa? Eh? Unaona jamaa kila saa akitema anatema mate meusi. Mate gani hayo meusi? Amekula nini? Eh? Wengine utakuta jioni shavu moja limejaa huku, anatafuta kama mbuzi tu. Mirungi. Eh? Jamani tuache mambo jamani. Eh? Mwingine muda wote ukiangalia pale mbele anakachupa hivi vichupa vya nusu lita vya maji. Kako pale lakini sakali kachupa. Maji yale haishi. Maji gani haishi hayo? Eh? Maji gani hayo haishi? Eh? Unaona bana? Haya kuna wengine ni hatari zaidi. Wengine unakuta anakachupa kadogo tu vile vya dawa za nini, dawa za kikohozi kale. Kale kamesafishwa mle ndani kuna petroli. Yeye kila saa ananusa. Unaona, utaona ananusa anafunika na anaweka mfukoni. Tuache. Tuache. Kilevi cha aina yote kinachopeleza kupelekea wewe ukalewa, matokeo yake kwa kosa maamuzi sahihi barabarani ni kisababisha ajali. Kwa hiyo naombeni sana madereva, maafisa usafirishaji wadogo, maana madereva tumeshatoka huko. Naombeni sana tubadilike. Yamkini unaweza kuwa hata mtu unaumwa, umekunywa dawa ambazo za kulewesha, kwa sababu dawa nyingi wanasema kuna side effect kwamba inakulewesha. Unasema ngoja nikapige moja. Ah, ngoja nikapige tu moja mpaka saa 3 tarudi nilale. Kumbe wewe ndio unaenda kupiga moja, unaenda kupiga kumaliza watu. Si umeshakunywa dawa au hujapumzika, una agabu vile vile hata macho. Madereva na wasafirishaji wadogo tujifunze kuweka tabia ya kupima macho. Mnavyoona siku hizi macho wanapima tu, kuna watu, kuna taasisi nyingi wanafanya. Tena nafikiri mwenyekiti inabidi uorganize hata na watu wa CBRT kwenda siku moja kuwapima macho madereva. Inawezekana mtu huna uwezo wa nzuri, lakini unaingia pikipiki yako tu na hiyo bora liende mara pap ingia kwa lori. Mara pap umeangusha abiria wako na wewe tena unaenda kukata mguu mbili.
Tito Lazaro ni msemaji wa shirikisho la vyama vya waendesha pikipiki mkoa wa Dar es Salaam. Leo tuko na kikao hapa. Hiki kikao ni cha viongozi wa vituo, yani katibu na mwenyekiti vituo ambao vipo mjini kati, naongelea Mnazi Mmoja, Kariakoo, Posta na maeneo ya Upanga. Kwa ni viongozi tu. Huu ni mwendelezo wa utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa aliyoyatoa kwetu kwamba tuhakikishe kila kituo kinakaa maeneo salama na wale madereva wanakuwa katika mfumo rasmi. Tukiongea mfumo rasmi, ni kwamba dereva lazima awe na jacket ambayo ina namba nyuma, ile namba ambapo dereva au abiria mtu yote akiingia kwenye ile namba anamjua yule dereva ametoka wapi, anaishi wapi. Yani lote katika kutekeleza kwamba jambo la usalama, ulinzi wa usalama kuwa unaimarishwa katika maeneo yetu ya mkoa wa Dar es Salaam. Na sio hilo tu, vile vile dereva ule paka ampewa ile namba lazima awe na leseni ya udereva, vile vile awe na cheti cha mafunzo ya usalama barabarani, na vile vile dereva ule pale awe ana leseni ya LATRA, yani kwamba ya usafirishaji, na dereva ule aweze kulipia ile ada ya kituo, yani maegesho, kwamba ni shilingi 100 kwa siku. Kwa hiyo kwa mwezi ni shilingi kama shilingi 36,000 kwa dereva mmoja. Vivyo dereva ule lazima awe na kofia ngumu mbili, na jambo la kupakia mshikaki katika mkoa wetu liwe historia. Kwa hiyo tumewaita wa viongozi wa vituo hivi maeneo ya mjini kati ili kuwapa maelekezo na wao wakawaelekeze madereva wao huko kwenye vile vituo waweze kufuata sheria kama mkuu wa mkoa alivyoelekeza. Na huu ni mwanzo tu, tunaanzia maeneo ya mjini kati, lakini baada ya hapa tutaenda maeneo mengine ya nje ya mji, yani Kinondoni, kule Kigamboni, Temeke na Ilala kabisa, Chanika kule na maeneo mengine mengi, kwa kwamba mkoa wa Dar es Salaam unakuwa mahali salama, yani dereva wa pikipiki afahamike popote ambapo anapita, na wale ambao sio madereva vile vile wafahamike kwamba mtu ni kishandu au mtu ni kibaka au nini, basi tumjue. Yani pepa na utofauti kati ya dereva wa pikipiki na hawa vishandu au vibaka. Kwa hiyo haya ni maelekezo ambayo mkuu wa mkoa ameyatoa na tumeanza kuyatekeleza kwa maeneo haya hapa ya mjini.
Kwa majina naitwa Saidi Kagomba, ni mwenyekiti wa vyama vya waendesha pikipiki magurudumu mawili na magurudumu matatu mkoa wa Dar es Salaam. Jina la chama ni Shiva Mapinda, lime join vyama vyote vya mkoa wa Dar es Salaam. Leo katika mkutano wetu huu wa leo tumeitana katika vituo vyote vya mjini kati, kuanzia hivi mjini Posta vote, na kule Kariakoo. La kwanza nafikiri hapo awali nyuma lilikuwa limetoka zuio la sisi tena kutokuingia mjini na kufanya kazi yetu ya usafirishaji, kwa sababu sisi ni wasafirishaji wadogo wadogo wa kubeba abiria. Kwa hiyo baada ya lile tamko, lakini tulikaa na mkuu wa mkoa tarehe 1 mwezi wa 11, na yeye tukamuomba na tukampa maelekezo, na yeye kwa sababu ni msikivu mkuu wetu wa mkoa akakubaliana na sisi na kutupa miezi mitatu ili kuweza kuliratibu jambo la mjini kati kuweza kufanya utaratibu. Lakini utaratibu tuliojiwekea ni la kwanza kutengeneza vituo ambavyo vitakuwa rasmi, ambavyo vitakuwa viko katika mtiririko mzuri, ambaye na hawa madereva wote watakaokuwa mjini tunataka tuwatengenezee na utaratibu wa kuwa na sare ili waweze kujulikana, kwa sababu moja la mjini ambao tunaona zuio sana linatoka kwa sababu ya vitendo vya uhalifu. Lakini tumeitana na hawa madereva baada ya pale tulivyopewa yale maelekezo, na sisi tumeanza kufanya kazi mpaka sasa hivi tuna siku 27 ambazo tulianza kuratibu hivi vituo vya mjini. Kwa hiyo tumeratibu takriban vituo 130. Katika hivi vituo 130 ndo ambavyo viko mjini kati kuanzia Posta na mjini huku Kariakoo napo tunakoita ni huku local government. Umeelewa? Kwa hiyo hao tuliowaita wenye viti na makatibu tumewaita kuja kuwapa mrejesho wa vituo tulivyovipitia vyote na tayari tumeshamaliza. Baada ya hapo sasa tuna season 2. Yaani sasa hii awamu ya pili sasa tunabidi tupite na ile kamati sasa ambaye aliagiza mkuu wa mkoa. Sasa kwanza tumepita sisi kama vyama lafu, lakini la pili sasa tutapita sasa na TARURA, tutapita na watu wa TANROADS, tutapita na watu wa LATRA, tutapita vile vile na watu wa upande wa jeshi la polisi, na vile vile tutapita na engineer kwa sababu wao ni wataalamu wa mabarabara. Kwa hiyo maengineer wataweza kutuelekeza vituo vizuri na kutupanga katika vituo vizuri ili kuweza kutekeleza lile agizo la mkuu wa mkoa kwamba sisi wenyewe tujisimamie kwanza, tujipange. Baada ya kujipanga hapo, baadhi ya vituo ambavyo vitakuwa haviko sehemu nzuri basi vitaondolewa na vitaangaliwa tuviweke wapi. Kwa hiyo mkutano wa leo ni tuliita kuja kuwapa wao waliokuja hapa ni mwenyekiti na katibu wa kila vituo vya mjini. Kwa hiyo tumekuja kuwapa mrejesho. Kwa hiyo baada ya mrejesho huo nategemea ndani ya Jumatatu au Jumanne tutafika katika ofisi za mkuu wa mkoa na kumkabidhi dokumenti na majina haya ya vituo tulivyopita, na baada ya hapo kuita ile kamati yake, kuweka kikao na kuanza kupitia na kuweza kuvisajili vituo ili watu waweze kuendelea kufanya shughuli zao za usafirishaji.